Bwana mmoja kwa kuiambia timu moja kwamba akipewa tu tenda ya jezi kuna mambo 10 angeyafanya. Kesho naanza kuchambua specific makusudi, Irizar liko wapi bwana wewe? Au Irizar ndio linaleta jezi nyingi. Inawezekana Irizar ndio limepakia jezi mpya linaleta, tujue pia hiyo. Kesho nitaanza kuchambua. Na Watanzania wawe makini kesho, nitawaalika pia na waandishi tuje tuchambue jambo moja baada kwa siku 10 mfululizo tutakwenda kuchambua hayo mambo. Kuchambua hadi tarehe iliyosemwa, tarehe iliyopita, nini kimejadiliwa baadaye, ili watu wapate haki yao ya msingi. Unajua ahadi hata kwa Mwenyezi Mungu ameziwekea sana angalizo kwamba ahadi unayotoa utaulizwa nayo. Kwa hiyo ahadi sio kitu cha kuachwa kipite. Kesho mwenyekiti wa wasemaji naanza na ahadi namba 1 na kwenda kuichambua vizuri. Irizar liko wapi?
Kwa hiyo kwenye
Maana alisema Irizar. Irizar mchezo. Nitaleta Irizar. Sasa baada ya kupokea maoni ya watu wengi, bwana, tumekaa muda mrefu, tumeyamiss mambo 10, turejeshe mambo 10 tusome. Nikapokea yale maoni na nikayachakata na nimekubali maoni yale kuyafanyia kazi. Kwa mambo 10 yanarudi na yatarudi rasmi kuanzia kesho. Ila staili hii ni tofauti. Kila siku moja nachambua jambo moja. Kila siku moja nachambua mpaka inafika siku 10.
Inahusu Yanga peke yake au mambo yote?
Ambayo ya 10 kwanza yanaanza na ajenda ya msingi. Kuna ajenda ya msingi iko mezani ambayo ndio, lakini mbele ukatakia kila mechi labda matukio nachambua. Lakini kuanzia kesho kuna mambo 10 ambayo nitayachambua kwa siku 10 ambayo yanaangukia kwenye zile ahadi 10 ambazo zilitolewa na bwana mmoja kwa kuiambia timu moja kwamba akipewa tu tenda ya jezi kuna mambo 10 angeyafanya.
za
Kuna ahadi 10 alizozitoa. Sasa pamekuwa na ukimya.
Ya hapa hapa Tanzania.
Usijizime data. Wakati wewe ni Mtanzania na unajua. Yaani usijiswitch off bwana Isaya Dede. Pamekuwa kimya. Mimi kwa nafasi yangu sasa kama mwenyekiti wa wasemaji, hili siwezi kulikalia kimya. Kwa sababu naweza kuyaendesha mambo 10, zile ahadi 10 tutazichambua siku moja baada, tukianza na kesho.
La kwanza kwa uchache tu ambao utaligusia ili watu wakiamka asubuhi wawe tension.
Kwa kesho
Itakuwa basi Irizar au uwanja?
gari basi kaka. Kesho gari basi. Tunataka tujue hilo basi mpaka tunavyozungumza sasa hivi lipo kwenye meli, lipo kwenye ndege, au lipo mpaka upi ambao linakuja Dar es Salaam.
Alisema mwezi wa 10 itatoka, itakuja.
Ndio nataka sasa, nataka mwezi uchambuzi. Uchambuzi unaanza kesho. Tutaanza kuchambua hadi tarehe iliyosemwa, tarehe iliyopita, nini kimejadiliwa baadaye, ili watu wapate haki yao ya msingi. Unajua ahadi hata kwa Mwenyezi Mungu ameziwekea sana angalizo kwamba ahadi unayotoa utaulizwa nayo. Kwa hiyo ahadi sio kitu cha kuachwa kipite. Kesho mwenyekiti wa wasemaji naanza na ahadi namba 1 na kwenda kuichambua vizuri. Irizar liko wapi?
Kwa hiyo kwenye
Maana alisema Irizar. Irizar mchezo. Nitaleta Irizar. Kesho naanza kuchambua specific makusudi. Irizar liko wapi bwana wewe? Au Irizar ndio linaleta jezi nyingi. Inawezekana Irizar ndio limepakia jezi mpya linaleta, tujue pia hiyo. Kesho nitaanza kuchambua. Na Watanzania wawe makini kesho, nitawaalika pia na waandishi tuje tuchambue jambo moja baada kwa siku 10 mfululizo tutakwenda kuchambua hayo mambo.
inawezekana kwenye siku 10 hizi uwanja na wenyewe ukaguswa.
Kumbe mnajua si ilisemwa? Hawai kusemwa.
Ilisemwa.
Studio kama ya Azam Media.
Ya kisasa.
Nitajenga na studio ya kisasa. We, jezi 33,000 kajenga studio ya kisasa kama ya Azam.
Ofisi ya msemaji.
Eti ofisi ya msemaji watu wamekaa pamoja sehemu moja hivi wamewekwa, rafiki yangu.
Umeanza kuyamaliza sasa.
Huyu ananichimba uchambuzi unatoshinda bana, niachie kesho nianze.
Umeanza kuyamaliza.
Kesho naanza na gari basi. Nitawachambulia mabasi ya Irizar na nitamwalika maalum kwa sababu nchi hii mwenye experience ni Zaka za Kazi. Nitamwalika maalum anipe specification za Irizar ili mtu aweze kuagiza anatakiwa azingatie vitu vipi. Si mtu akasema tu anaagiza kumbe kuna vigezo hana. Kwa hiyo Zaka za Kazi najua hapa ananitazama, ni muombe anitumie DM taarifa zote jinsi ya kuagiza Irizar.
Au yule unawezekana mtu jua amenichanganya hapa. Nazungumzia mtu ambaye anazunguka hapa GSM Home akiwa anachagua.
Ndio.
Sawa, tumeelewa.
Bwana Kamwe, jezi vipi?
Si ndio?
Nasikia unyama tayari huo.
Sasa na wasiwasi kwa sababu pale pia kuna yule dalali wa magari, na yeye atuambie kwa uzoefu wake anavyokuwa anaagizaga hizi Toyota Crown na nini, Irizar anachukua muda gani au kapewa yeye tenda? Maana inawezekana kapewa yeye tenda. Bwana Mota Motors kashindwa hapa kuipata, kila akigugo anakutana na ST new model, tukulete hii. Sasa ameshindwa kumjibu bosi. Kwa hiyo kesho nitachambua na aliyepewa tenda ni nani, kama ni bwana Mota Motors tumjue. Kesho nina siku maalum kabisa ya kudili na hizi Irizar. Irizar limeniuma sana roho. Hawadanganya watu. Ujue mzee Kamwe mimi ni mzee wangu. Mtu ana mvi. Ujue mzee Kamwe mjamkuta akiwa ana nywele.
Afu.
Yule mzee mjanja ndio maana ananyoa kipara. Ana mvi kichwa kizima. Kwa hiyo kujidogosha ananyoaga dongo hivyo, onekana kwamba mtu wa style, kumbe ni nywele nyeupe.
Dongo.
Yule naye hawezi kuwa amedanganywa. Maana mimi analalamikia DM huku na wengi wanalalamika.
Kwa hiyo utausema ukweli kwa kumtetea pia mzee wako kwa sababu amedanganywa.
Kumtetea Pasi Milioni, kumtetea Kisugu, kumtetea mzee Kamwe, kutetea mashabiki wote ambao wameahidiwa vitu vya uongo. Kesho nasimama kuanza na Irizar.
Eliza, jezi
Swali lingine. Jezi bwana, tulikuwa tuzindue siku ya leo Jumatano.
do
Lakini tumefanya tathmini yetu leo, tumeangalia mambo yalivyo na hali ya hewa hii na kila kitu, tumesogeza mbele. Tumesogeza mbele. Jezi hizi zitazinduliwa kama sio siku ya Jumamosi basi ni siku ya Jumapili inshallah. Kama sio Jumamosi basi sasa wewe usitupangie.
Zanzibar, Dar es Salaam.
Tutazindua Jumamosi au Jumapili inshallah. Tukishapata uhakika wa siku nitakuja kuwatangazia bana, si au tutapost kesho mzigo unazinduliwa.
zipoje? Hebu tuambie, maanake bila shaka umefanyia photoshoot.
Kuna kitu kinaendelea mtandaoni sasa hivi. Ununue jezi moja Yanga, nyingine unapata bure. Sijui umekiona?
Yanga.
Hiyo kwenye maduka ya Sandaland
Sasa shehe unaleta mambo yetu sisi hatufanyi hivi. Sisi jezi shaisha kaka. Sisi Young Africans hatuna hiyo tangazo. Sasa wewe
hizo, kwenye maduka yao bwana.
anakataa tangazo, huyu mjanja huyu. Yaani hapo anakataa kwenye maduka yao hata kumtaja hataki.
Maliza.
Nasema
Tutampelekea taarifa, hutaki kumtaja.
mimi anihusu. Nasemea unyama.
Akuhusu sana Lenzi only one akuhusu.
Nasemea kuhusu unyama.
Kamkataa bosi.
Jezi zilivyo.
Bwana hichi kipande mnikatie na mnishuti kwa wawili huko.
Bosi wake Zuberi kweli?
Umesema kwamba humtambui sana Lenzi the only one.
Simtambui.
Akuhusu yani.
Sawa.
Bwana kinyonge.
Hamna, sio kinyonge.
Yaani anaitikia kama amelazimishwa kuitikia.
Serious.
Yaani naona kama mnanichelewesha hivi nimtumie clip.
Hamna, serious. Sina mashaka.
Una mashaka eh?
Sina mashaka.
Umshobokei yani.
Hamna. Sio hivyo.
Mbona kigugumizi?
Ni professional. Hamna, mimi ni professional. Sio okay, na motion.
Bwana jezi za kimataifa.